Jinsi utakavyozungumza na wao, jinsi wanavyochangia, unahisi kama ni kweli hawa watu wanaelewa na wanafahamu hichi ambacho tunakizungumza kwa kweli. Kwa sasa tunasema uelewa ni mkubwa kwa wananchi, kwa hiyo wasivunjike moyo, waweze kushiriki zaidi, wasiseme labda kila siku tunapewa hizi elimu, lakini waweze kushiriki, waweze kutoa mawazo yao, maoni yao, ili tuweze kufikia lile lengo.
Lakini ugumu tuseme zaidi unakuta kwa watendaji, labda kuna baadhi ya vyombo huwa vinatajwa tajwa sana katika masuala kama haya ya haki za binadamu na ulinzi, ili unalizungumzia mratibu.
Kwa upande wa vyombo ambavyo vya utendaji, pia unakuta kuna matatizo ambayo labda yanalalamikiwa sana na jamii, labda unapofika katika yale maeneo.
Vyombo vya utendaji.
Kwa mfano, miongoni mwa vyombo hivyo labda mahakama sana inaliliwa kuhusiana na kutoa zile haki ambazo labda inahitajika zaidi, ambayo inatakiwa mtu aipate baada ya kupatikana na tatizo. Na tunaambiwa zaidi, unapotokezewa na tatizo kwa mujibu wa sheria usichukue hatua mikononi mwako, lakini uende kisheria ili uweze kupata zile haki zako za msingi. Lakini unakuta ukienda katika mahakama hizo au katika hizo taasisi ambazo zinahusika, unavunjika moyo na huwezi kupata zile haki zako ambazo labda unazitarajia ni zitakufariji kwa upande mmoja. Kwa hiyo miongoni mwa chombo ambacho kinalalamikiwa sana na jamii unakuta ni mahakama, lakini vile vile baadhi ya vituo vya polisi unakuta navyo kidogo vinalalamikiwa kutokana na utendaji wao, labda upokeaji wa wale walengwa ambao wanakwenda katika kupata huduma.
Ni hayo ambayo leo tumeandalia kwenye dakika hizi 15. Kumbuka kwamba leo tulikuwa naye mratibu wa sera ndugu Sada Salum Issa, na tulizungumzia hatua za ulinzi wa haki za binadamu. Kumbuka kwamba hii ni sehemu yetu ya mwanzo, na tutaendelea nayo tena ndugu Sada wiki ijayo. Mimi nikutakia kila la heri na usikilizaji mzuri wa vipindi vyetu vinavyoendelea. Kwa heri.
Na msikilizaji, ulikuwa naye Fatma Saidi katika kipindi cha Utawala Bora. Mnaendelea kusikiliza ZBC. Imetimia saa 4 kamili na hii ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka ZBC. Kwanza ni muktasari wa habari hizi, msomaji Msham Juma. Vijana wameshauriwa kusomea fani zitakazowasaidia kuwa wataalamu wa mambo mbalimbali ili kuwa viongozi wa baadaye katika kuendeleza maendeleo ya Zanzibar. Asasi za kiraia zimetakiwa kuzifuatilia sera.